Hakuna shida.
Njoo hapa unihoji.
Acha ngoja nieleze kidogo.
Amejibu swali. Kwanza salimia watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaona sasa Waislamu.
Mko nyote?
Muislamu. Muislamu.
Aya, okay, mimi Muislamu, naitwa Bakari. Nilikuwa nataka nieleze kidogo kulingana na vile ustadhi anasema hapa. Ameuliza ya kwamba huyu amesema kwamba Yesu ni Mungu wake. Si ni sawa?
Kweli, yes.
Ndio mwalimu anasema hapa alikuwa msalabani. Pale msalabani ndo akasema ile maneno ambayo aliyatamka pale, Eloi Eloi. Sasa kulingana na maelezo ya huyu ndugu hapa anasema ya kwamba Yesu ndiye ni Mungu wake. Sasa ustadhi anamuuliza hapa, wakati kama Yesu ni Mungu wako na alikuwa amewekwa msalabani, je, wakati ule alikuwa anaita Mungu?
Akamwita Mungu.
Hasa swali la ustadhi anauliza, yule Mungu wa Yesu anaitwa nani?
Jina lake.
Kidogo nimalizie sasa. Sasa ndo mwalimu hapa anamwambia kwamba hilo jina mpaka sahihi haujalitoa
Ambaye
Majini wanapenda
Sawa,
hilo jina.
dhambi.
hakuna shida.
Ni ukweli.
Soma andiko.
Majini wanapenda dhambi.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu.
Ambaye nani anaongea hapo?
Nani amekataa?
Yes.
Nani anakuwa anaongea?
Nani amekataa? Ni Yesu.
Akasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Takbir.
Tulia kidogo.
Hebu subiri,
Ngoja kidogo. Ngoja.
Wewe
subiri.
Nyinyi
unanichomea nawe.
Ngoja.
Waislamu, ngoja kidogo.
Mimi nimesema hivi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Subiri.
Ngoja nimalize.
Ulitaka aseme yeye ni ng'ombe, ana mwili wa mwanadamu.
Subiri, ngoja waone Waislamu. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu tu peke yao. Mmoja, wawili, watatu, wanne. Shukisha. Wakristo wangapi?
Tuko wote hapa.
Wangapi wanataka kusilimu? Wangapi wanataka kusilimu?
Hakuna, hakuna.
Eh?
Hakuna.
Wangapi?
Hakuna.
Haya.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Yehova anaweza akafa.
Nimesema kile ambacho kinakufa ni mwili, roho haifi. Mungu ni roho. 4:24 Yohana, Mungu ni roho, roho haifi.
Yesu alikufa.
Kile ambacho kilikufa ni mwili, roho haifi.
Yesu alikufa.
Kile ambacho kilikufa ni mwili. Nimesema hivi 17, ukisoma 17 17 17:7 Ezekieli, Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakufa. Qur'an inathibitisha Yesu hana dhambi. Ama nikupe andiko? 19 19 Qur'an.
Ndugu yangu, naweza uliza swali kidogo?
Subirini kidogo.
Naweza uliza swali kidogo? Umeuliza swali simple. Yesu alikufa. Biblia inasema Yesu alikufa kamaliza siku ngapi? Ni ukweli.
Nini kinakufa?
Kinakufa ngoa.
Mwili.
Yesu hakukufa. Ndugu yangu, Yesu hata kama ni mwili ndugu yangu, lakini mwili ilikufa. Si mwili ilikufa.
Si ndio hiyo ndio point. Yeye anamaanisha Yesu roho ilikufa.
Tuache point ya kufufuka, si mwili huwa inakufa.
Lakini roho
Wachana na roho, tunaongea kuhusu mwili. Kuna kifo mara mbili. Kuna kifo ya roho, hiyo ni ya moto ya Jehanamu, na kuna kifo ya mwili inazikwa hapa kwa udongo.
hapo umesema vizuri.
Unaona? So tukisema kukufa iko, huyu awaze kutudanganya.
Aje.
Huyu anasema anajua Quran, anajua Biblia, amesimama wapi?
Na huyu si anajua mpaka Biblia.
Anajua zote. Ndugu yangu, utapewa microphone. Utapewa microphone.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Sawa,
Wacha turudi upande huu.
Kuna swali hapa Ramadhani.
Subiri.
Hapa kulingana na hiyo hoja.
Subiri. Hatujaelewa, hujanijibu bado.
Kidogo kidogo. Kulingana na hiyo hoja, tulia kidogo.
Hujanijibu.
Kulingana na hiyo hoja Ramadhani imezua swali.
Hujanijibu.
Maana kidogo tu, kidogo naomba samani lakini.
Kabla ya kuzua swali, jibu swali kwanza, alafu swali ambalo limezaliwa tutanyonyesha.
Kwa hisani. Samani. Samani lakini, samani kidogo.
Subiri kidogo.
Hilo swali lako limezua hoja. Kwa nini niseme hivyo? Tulia bro, wewe ni baba vitabu. Nilikuwa hivyo hata mimi zamani. Nasema hivi, samani lakini. Huwa nasema kwa ucheshi usije ukakasirika. Nasema hivi ndugu yangu. Hivi umesema kwamba umeuza kama Yesu kafa. Na tumeweza kueleza tukasema kwamba kile ambacho kinakufa ni mwili, roho haifi. Kwa nini nikakupa tulia kidogo, tulia kidogo.
Sijauliza roho mimi.
Nikasema hivi 4:24 Yohana, Biblia inasema Mungu ni roho. Sasa Mungu wenu wa Waislamu, sikiza swali. Ako katika fomu gani? Je, ni jiwe? Ni mtu ama anakaa aje?
Sio swali. Hilo sio swali letu.
Ana form.
Subiri, subiri, subiri.
Ana form. Anijibu ndio tumtofautishe na Jehova.
Hata huyu anakushangaa. Jamani, huyu mwalimu wenu, wachana huyu.
Hiyo asijibu.
Huyu hata ukiona kipandisha ni rafiki yangu wa siku nyingi.
Good man, good man.
Huyu, si ndio?
Good man, good man.
Huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi. Tena alikuwa kipenzi cha baba Raila. Na sote tunasikitika. Kwa hivyo ukiona anasema achana baba apumzike, mimi namuelewa.
Okay.
Ni hivi, mimi nimeuliza swali very simple, huyu anataka kugeuza kwenye Qur'ani.
Siwezi geuka.
Nimeuliza, okay, Jehova anaweza akafa?
Kile ambacho kinakufa ni mwili, si roho. Jehova ni roho. Jehova hafi.
Sawa, okay, sawa.
Jehova hafi.
Yesu alikufa msalabani.
Mwili wa Yesu ndio ulikufa msalabani ukazikwa. Roho ya Yesu haikufa.
Asante, sawa, umeshajibu. Tutaenda hivyo unavyotaka.
Twende hivyo.
Kwa hivyo mwili wa Mungu unaweza ukafa.
Kwanza no we nani usije mimi niachie. Mimi ndio naulizwa. Unajua mimi nawajua. Sasa wewe unajibujibu tu ndugu yangu. Mimi nimesema hivi. Ameuliza kama mwili wa Mungu waweza kufa. Kwanza Mungu mwili ni nini? Lazima nikusomeshe uelewe, elimu uwe nayo.
Tena okay, sawa.
Elimu una mwili ni nini? Kwa sababu niseme hivyo ndugu yangu ni hichi. Ni hichi. Nasema hivi. Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Ukisoma, tulia kidogo bro, nasema hivi, tulia kidogo. Samani, samani lakini samani. Ukisoma kitabu cha tulia kidogo, ukisoma Biblia, natoa maandiko mawili tu. Samani tu, natoa maandiko mawili. Natoa maandiko mawili ili kujidefend. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndio Mungu. Yohana 1:14 inasema hivi, naye neno akafanyika mwili. Hiyo hujui hiyo, ulikuwa huna habari. Naye neno akafanyika mwili, akaonekana kama mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba, amejaa neema. Sasa huyu neno akavaa mwili, huo mwili ndio uliokufa. Neno la Mungu halifi.
Subiri sasa. Sikilizeni huyu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo hilo neno ambalo lilikuwa Mungu, tunaambiwa likawa likachukua likawa mwili, likawa mwili, sawa?
Mwili. 1:14.
Kwa hivyo wewe ukifanyika rais leo, tutaona huu alikuwa ni kama ulikuwa unafanya kazi ya udaktari, leo upandishwe uwe rais, tutakuwa tunasema daktari amekuwa rais. Neno amefanyika mwili. Eh?
Vile unasema hivyo, unajua ndio napenda mara nyingi nimfundishe mtu na elimu ambayo ako nayo.
Okay, sawa. Wacha nirudie, wacha nirekebishe.
Ukisoma kidogo tu kidogo tu, nataka nikupe elimu.
Narekebisha.
Ukisoma Qur'ani Suratul Imran, nataka nimsaidie.
Basi taratibu, taratibu, taratibu.
Suratul Imran 3:45 Qur'ani inasema hivi.
Wacha kelele. Basi nipe nafasi niongee.
Inasema naye Isa ni neno la kutamkwa, ni neno la Mwenyezi Mungu.
Sawa, nisikilize. Nisikilize. Wewe unaamini kwamba Isa ni neno la Mungu?
Nasema hivi, wajua kulingana na Waislamu, sina kujibu kulingana na nyinyi, Isa si Yesu, lakini kuna nyinyi mnaamini kwamba Isa ni Yesu kulingana na yeah.
Unajua huyu akiulizwa swali, hiyo ni imani yetu, ni imani yetu. Kwa imani yako narudia swali langu mpaka tutaondoka hapa. Utahepa tu. Nimeuliza. Huyu anaitwa Khalifu.
Halifu hana elimu, Qur'ani imemshinda kusoma Kiarabu.
Khalifu, subiri. Khalifu anaweza kafa?
Halifu anaweza kufa. Mwili wake utakufa, lakini huyu ni Muislamu atakufa huyu.
Sawa, sawa. Kwa hivyo huyu mwili wake, utakufa.
Kulingana na Qur'ani huyu atahukumiwa, Mkristo hahukumiwi. Sasa
Siulizi huko. Wachana Mkristo. Hivi mnamuelewa huyu? Mimi nauliza, nampa mfano.
wananielewa, si wananielewa?
Unauliza swali unataka jibu, si ndio?
Subiri, njoo nikupe maiki. Njoo huku nikupe maiki. Tunaenda na utaratibu hapa. Tunaenda na utaratibu. Tunaenda hivi, subiri kidogo. Kwanza salimia watu.
Habari zenyu?
Salamia watu pia wajue uko Nairobi.
Habari zenyu? Kwa Kiislamu nitasema la ilaha illa Allah.
Na kwanza jitambulishe. Jitambulishe, jitambulishe.
Mimi naitwa Wycliffe, Mkristo.
Mkristo, Muislamu.
Sasa nimekuja kwa hii ni kama debate.
Umesikia swali?
Unasema mwili unakufa.
Nimeuliza swali gani mwanzo?
Mimi nimekuja kuchelewa. Sasa
Sikiliza swali, sasa sikiliza swali. Usiwe unaongea uko pembeni.
tatizo
Subiri, wacha nikwambie. Sikiliza basi, sikiliza.
hao wengine wanasikiza.
Sikiliza. Unaongea sana huko nje, ndio maana nimekwambia njoo huku nikupe maiki.
Na nimekuja.
Kwa kuwa wewe umeingia umekuta hoja imeendelea. Wewe unaamini Mwenyezi Mungu, unamwamini Mwenyezi Mungu?
Kwanza hujanisikiza.
No, nataka ni kuupdate. Nataka ni kuupdate.
Sasa wewe rudi hapo.
Haya. Basi subiri.
Rudi hapo.
Haya.
Naam.
Tuendelee. Swali langu.
Samani, samani, samani.
Swali langu. Nani ako na simu yangu? Najua hapa so kila mtu ameokoka.
Si wote wameokoka, wengine wamesilimu.
We. Hasa ni hivi.
Yes sir.
Hapa tunaulizana kuhusu, nimemuuliza kama Mungu anaweza akafa. Angeniambia tu hapana ama ndio. Yeye anageuza mwili.
Naweza chip in kidogo.
Subiri kidogo. Wacha niongee.
Na wewe unajua ukuwe makini hapo kwa mic, uko live.
Wacha niongee.
Na hawa maswali yao ni ya mtego. Kwa nini anasema hivyo?
Sio mtego.
Anauliza hivyo kwa sababu najua hujui anasema hivyo kwa sababu gani? Ukisema tu Mungu hawezi kufa, kutolee Yesu kafa. Lazima umtolee ukudhibitisha kwamba kinachokufa ni nini. Hii elimu hakuna msikitini.
Sawa, wacha tuende hivyo. Wacha tuende hivyo.
Msikitini elimu hakuna.
Wacha tuende hivyo. Kwa hivyo mwili wa Yesu, mwili wa Yesu, mwili wa Yesu unaweza ukafa.
Tulia bro, vitabu hizo utabebeshwa tu baadaye jahannam. Na Mwili wa mwanadamu, mwili huu ni wa mwili huu. Umeuliza mwili wa Yesu waweza kufa?
Mwili wa Yesu.
Huu mwili ni wa dunia hii. Mwili huu lazima utabaki dunia hii.
Nauliza mwili wa Yesu unaweza ukafa?
Lazima ufe, si ni wa duniani, si ni wa duniani.
Kwa hivyo mwili wa Jehova sababu ni wa duniani unaweza ukafa.
Jehova ana mwili. Jehova ni nini?
Si wewe ndio umesema Yesu ndiye Jehova?
Jehova ni nini? Nimesema hivi 4:20 Yohana. Biblia inasema 4:24 inasema hivi, Mungu ni roho, wamwabuduo wamewapaswa waabudu katika roho na kweli. Nishakujibu, ushaambiwa.
Haya, sawa. Sasa kwa mujibu wa huyu, sikilizeni. Kwa mujibu wa huyu Yehova, sikilizeni, alianza hivi, Yehova ndio Yesu.
Yeah. Ndio hivyo.
Si ndio?
Ndio hivyo kabisa yani.
Sasa huyu Yesu kapelekwa msalabani, akalia Eloi Eloi lama sabakitani.
Lama sabakitani.
Lakini baada ya hapo, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Tulia nitajibu.
Unasikia? Baada ya hapo tunaambiwa akasema ameiweka roho yake mikononi mwa nani?
Mababa.
Mwa nani?
Mababa.
Baba yupi?
Leta swali sasa, leta swali, leta hoja.
Si ndio hilo?
Najua swali ni rahisi sana.
Yesu ambaye ni Yehova wako yuko msalabani, anaita Eloi. Si ni kweli?
Aha. Endelea. Alafu nakuomba ujenge swali, alafu ndio unipe nafasi dakika moja tu.
Sikilizeni.
Nikupe dawa.
Huyu amesema Yehova ndio Yesu katika Agano Jipya.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Haya, kweli kabisa.
Alafu jenga swali.
Alafu huyo Yehova akapelekwa msalabani. Pale msalabani akaitana Eloi Eloi lama sabakitani.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu Mungu wangu mbona umeniacha? Na ukisoma katika Yohana 20:17 anasema mama usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Weka swali sasa.
Kwa Baba, yes.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Pia ni Mungu wenu. Vizuri sana.
Mungu wa Yehova anaitwa nani?
Vizuri sana. Kwanza umeleta maswali karibia matatu. Umeanza pale kwa Yesu kulia msalabani. Eloi, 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 lama sabakthani. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kwa nini?
Sasa nakujibu sasa. Hii ni dawa hii. Najua hujawahi sikia hii. Yesu ni neno.
Yes.
Nimesema Yesu hapo mwanzo, nimesema neno likafanyika neno likasoma Zaburi 22.
Mwili.
Zaburi 20, tulia nani? Zaburi 22 inasema nini? Hiyo hiyo Yesu alikuwa anasema msalabani, alikuwa anatoa andiko. Kama una habari, soma Zaburi 22.
Yeah, Psalms 22.
Psalm 22. Yesu alikuwa anasema Psalm 22.
Inaanza inasema, wacha tusome. Inasema
Umesikia swali?
Psalms 22.
Maswali matatu hapo. Lazima tujibu moja moja.
Swali langu ni hili la mwisho.
Tutajibu zote. Ya kwanza hiyo umetaja.
Eloi Eloi, Yehova alikuwa anaita Mungu yupi?
Ah, sawa.
Yes, in fact
Huku kwingine unazalisha zalisha
Zaburi
huyu ndugu yangu amejibu vizuri
maneno tu.
22.
sana.
Zaburi 22.
Psalms.
Zaburi 22. Ah, huko.
Ilikuwa hapo, yes.
Zaburi 22. Atafuta hapo Zaburi 22.
22.
Ngoja nikusaidie kufungua. Hii Biblia yenu pia inawasumbua.
Zaburi 22.
Fanya hivi.
Zaburi 66.
22.
Yes.
Hapa.
Ndio hii. Biblia inasema hivi. 22.
22 nasemaje?
Ngapi?
Inaanza hapa. Elohi, venye tumesema Elohi, Elohi hapa Kiswahili inasema tena Zaburi 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Moja nasema shikia hapo. Yesu kama neno alikuwa analitoa neno akiwa msalabani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona niwacha?
Mbona umeniacha?
Kwa Mkristo ambaye anafuata Yesu, ukiwa kwa mashaka, soma Zaburi 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu kama neno alikuwa anatoa neno.
Anatimiza maandiko.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Yes.
Nimeuliza sikia swali langu nimeuliza hivi.
Ushapata upo? Upo.
Hakuelewa swali.
Wewe huwezi jua chochote, tulia. Alafu kijana mwambie atulie kidogo.
Hebu subiri, taratibu.
Mpe kanzu ndefu kijana anasumbua Kenya.
Huyu Sam ni comedian kweli.
Tulia.
Karudi.
Kila ambacho kinakufa ni mwili si roho.
Yes.
Alafu kidogo kidogo bro. Alafu sasa nije nidhibitishe swali la mwisho umeuliza.
Sasa ngoja ni conclude ile swali hata kupitia Biblia yenu.
Yeah. Toa.
Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 6:16.
Na mimi nataka kuhoji swali moja.
Maana huyu ukimuuliza Yehova kama alikufa anahepa.
Timotheo wa kwanza. Oh,
Akakwambia Yehova ni Yesu. Nikauliza Yesu anaita mwingine. Huyo mwingine ni nani? Ananipeleka tu Mungu wangu, Mungu wangu.
tulete swali ujibiwe, tulete swali ujibiwe.
Huku nipa jina la huyo anayeitwa Eloi Eloi, jina lake ni nani?
Timotheo wa kwanza
Utajibiwa ukitaka. Kwanza umeuliza.
Si ndo nimekuuliza jina lake nani?
Ah, basi umeuliza, nimejibu leo. Nilikuwa naondoa taka ambayo ulikuwa umeweka pale. Sana kuja kwa hapo. Umeuliza huyu Mungu ambaye Yesu alikuwa akiita.
Jina lake nani?
Kwanza ni Mungu yupi? Ama ni Mungu gani ambaye anamuita? Tusije kwa jina kwanza. Yesu anasema Mungu wangu. Ni Mungu gani ambaye anaitwa? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:13, Biblia inasema hivi. Hakuna mtu, na nataka nikujibu mpaka na ambayo unataka kutoa hii. Nataka nisafishe kabisa. Inasema hivi, na kujibu maana nilikuwa najua kiswali ambayo nataka kuuliza. Inasema hivi, hakuna mtu yeyote ambaye ashaona Mungu ila Mungu mwana pekee. Tulia kidogo bro. Ila Mungu mwana pekee atokaye kwa kifuani mwa Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
kwetu.
Sasa ili ujue huyu Mungu ambaye anamfunua Mungu huyu ni Mungu yupi? Hapo ukiwa na elimu ya msikitini ndio changanyikiwa. Lakini ukiwa na elimu ya kanisani, Unakuja hapa Mathayo 3:16. Yesu akiwa pale msalabani, akiwa pale akibatizwa, kuna kitu kinafanyika vitatu.
Yes. Yes.
Yesu kama mwana yuko pale kwenye maji, Roho Mtakatifu anakuja kama njiwa anatua katika bega lake, na sauti juu inasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye.
Yes. Amen. Amen.
Sasa si Mungu watatu vile Waislamu wanadai.
Yes.
Sasa huko kote unaenda, nimeuliza jina lake.
Hivi ni vyeo vya Mungu tu. Nakupa elimu huwezi pata msikitini.
Subiri, subiri. Hiyo utanifundisha baadaye. Hiyo utafundisha baadaye. Huyu anataka tu awachekeshe. Swali nauliza, Yesu akiwa pale msalabani anasema, sikilizeni. Mkifurahi mnafurahi kidogo alafu mnatulia. Tutulie, tutulie. Huyu nimemuuliza hivi kwa sababu Jehova hapa mwanzo hoja ilikuwa ni Yehova ndio jina la Mungu.
Kweli kabisa.
Yes.
Si ni kweli?
Aha.
Si ni kweli brother?
Kweli kabisa yani.
Sasa ukaniambia Yehova katika Agano Jipya ndio Yesu.
Ndio hivyo, Wafilipi 2:9 nakupa andiko kabisa.
Sawa. Kwa hivyo Yehova akiwa ndio Yesu, huyo Yehova amepelekwa msalabani, sawa?
Nimesema hivi katika vyeo, hebu tulie, tulia.
Twende polepole, usigeuze geuze.
Narejelea kwa ile jibu ambayo nimekujibu saizi. Labda hukunisikiza vizuri. Nimesema hivi, ukitaka kujua Mungu yupi ambaye Yesu anamuita, unakuja nyuma kwanza akiwa pale kwenye maji akiwa anabatizwa. Tunaona sauti kutoka juu ikisema huyu ni mwanangu mpendwa.
Mimi siko kwa kubatizwa.
Tulia na kufundisha ndio ujue huyu.
Niko msalabani.
Tulia bro, tulia kabisa, samahani, samahani lakini.
Niko msalabani. Subiri. Hiyo nayo nipeleka tatu, subiri kidogo wewe, subiri.
Ninakufundisha ndio uweze kujua ni nani huyu anaongelewa.
Wewe unapiga kelele muda uende. Ukisoma Mathayo 3:16 maandiko yanasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda maji, kutoka majini. Akamuona Roho wa Mungu akishuka juu yake kama hua, na sauti ikasikika ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Kashuka kama ua. Aha. Na sauti ikasema nini? Mpendwa wangu naye pendezwa naye, msikieni yeye. Yeye. Unamsikiliza wewe?
Sikiliza, wacha kuleta mambo mengi, hata kudeviate tu, kuleta comedy.
Ah, sawa. Sawa. Ni sawa tu.
Mimi swali langu siko kwa kubatizwa, siko kwa kubatizwa, niko msalabani.
Wewe ite comedy.
Eloi Eloi, huyu aliyoko msalabani ni Yehova kulingana na maelezo ya huyu ha?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hasa Yehova akiwa msalabani alimwita Mungu wake, Mungu wangu, Mungu wangu. Ukanipeleka kwenye 22 Zaburi, inarudia tu Mungu wangu, Mungu wangu.
Alikuwa anatoa andiko.
Swali ni je, Mungu wangu, Mungu wangu, jina la Mungu huyu aliyeitwa na Yehova ni jina lipi?
3:16 Timotheo wa kwanza samani.
Haya, sikilizeni jina la yule aliyeitwa na Yehova.
Siri ya utauwa ni kubwa. Siri ya utauwa ni kubwa. 3:16 Timotheo.
Mwisho wa mawazo, mwisho wa mawazo, Mkristo amefika.
Utacheka sana. Utacheka sana yani. Yaani ningekuwa Muislamu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Subiri, waina ile rajion. Huyu kafika kwa kona, maji amemfika hapa, anasema ni siri.
Hakuna kitu unajua. Yaani hakuna kitu unajua.
Kwa hivyo kwa kuwa hana jina ni siri.
So, nimesema hivi hebu isome ngoja ngoja.
Soma.
Timotheo wa kwanza
3:16 kasome.
Siri ya utauwa ni kuu.
Ngoja asome.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
3:16. Ai bwana, 3:16 hii hapa simeandikwa hapa,
Tunalijua hilo.
nini 3:6.
mbona wewe? 16.
We 16, enda 16.
3:16 uone.
Siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu.
10 na inasema 13.
Wacha nikaisome mwenyewe, naipenda sana ile andiko yani. Nasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa. Nani anahubiriwa katika mataifa?
Mungu.
Akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu. Nani amechukuliwa juu?
Mungu.
Yesu, Yesu.
Mungu.
Very, very good. Ako sawa. Huyu amesema Mungu ndiye amechukuliwa juu.
Kweli.
Haleluya. Toa kofia ubatizwe.
Sawa. Sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni. Sasa huyu Mungu, amina, amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Mimi naenda na yeye kwa sababu mimi naenda na yeye vizuri kwa sababu sitaki kelele mingi kama vile ananifanyia mimi.
Pole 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 pole.
Mimi nikimuuliza hili ananihubiria mimi. Nikimuuliza Yesu ananiambia muamini Yesu.
Lazima uhubiriwe ndio uelewe.
Sio kwamba uniaminishe Yesu. Kwanza unajibu hoja unayoulizwa. Ndio maana nimeenda na yeye hivyo sababu nataka tuende tumalize hii story.
Yes.
Kwa hivyo huyu aliyefanywa mwili ni Mungu, huyu aliyenyanyuliwa ni Mungu kwa mujibu wa maelezo yake.
Yes.
Sasa swali langu hajajibu mpaka sasa hivi. Yule Mungu wako alipokuwa msalabani aliita Mungu.
Kweli.
Nikauliza, huyo Mungu aliyeitwa na Mungu wako jina lake nani? Mumesikia?
Kwanza
Subiri, subiri. Mumesikia? Amenipeleka siri ya utauwa ni kuu.
si ujibiwe.
Subiri kidogo. Huyo Mungu wenu, Mungu wa Mungu wenu, jina lake inaitwa siri ya utauwa, kwa hivyo hakuna mtu anajua. Si ndio ametoa andiko?
Nimesema hivi. Andiko limesema hivi na wajua Ramadhani ndasema hii kwa hili ndugu zangu ambao hawajui. Katika Uislamu uongo ni sunna. Waweza danganya ili uvutie watu kwa dini.
Bwana we.
Hiyo ni ukweli wa maneno.
Sasa hiyo inatokea wapi?
Na wale ambao kwenye kwa mtandao wanajua nasema ukweli.
Hiyo imetokea wapi?
Uongo ni sunna.
Hiyo imetokea wapi?
Sababu gani? Mimi nimesema hivi.
Subiri kwanza.
Mimi nimesema hivi. Nimesema hivi.
Umetoa jina la Mungu wa Yesu.
Nimesema hivi. Andiko limesema hivi.
Kwanza imeanza siri ya utaua. Siri ya utaua ni kuu.
Nimeuliza siri ya majina.
Hiyo siri wewe hauna.
Wewe unayo.
Ndio nije kwa jina sasa.
Subiri, wewe unayo.
Tulia kwanza. Si tulie ninayo nakuja pale.
Ngoja, unatupotezea muda. Unatupotezea muda na hawa watu tunataka kuondoka.
Ramadhani, samani.
Subiri kidogo.
Samani.
Mimi nimeuliza hivi.
Tulia, hebu mimi nataka niongee naye. Na kama wewe unataka kuniuliza, njoo
Nimeuliza hivi. Hebu kisubiri kidogo.
Hujajibu swali, hakuna shida.
hapa unihoji.
Acha ngoja nieleze kidogo.
Amejibu swali. Kwanza salimia watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaona sasa Waislamu?
Mko nyote?
Muislamu. Muislamu.
Aya, okay, mimi Muislamu, naitwa Bakari. Nilikuwa nataka nieleze kidogo kulingana na vile ustadhi anasema hapa. Ameuliza ya kwamba huyu amesema kwamba Yesu ni Mungu wake. Si ni sawa?
Yes.
Ndio mwalimu anasema hapa alikuwa msalabani. Pale msalabani ndo akasema yale maneno ambayo aliyatamka pale, Eloi Eloi. Sasa kulingana na maelezo ya huyu ndugu hapa anasema ya kwamba Yesu ndiye ni Mungu wake. Sasa ustadhi anamuuliza hapa, wakati kama Yesu ni Mungu wako na alikuwa amewekwa msalabani, je, wakati ule alikuwa anaita Mungu?
Akamwita Mungu.
Hasa swali la ustadhi anauliza, yule Mungu wa Yesu anaitwa nani?
Jina lake.
Kidogo nimalizie sasa. Sasa ndo mwalimu hapa anamwambia kwamba hilo jina mpaka sahihi haujalitoa. Hilo jina mpaka sahihi hajalitaja ni jina gani? Ndio
Mimi
Subiri, subiri.
nauliza ni jina gani hilo jina?
Hebu subiri. Ona, wewe ni mwalimu.
Ni jina gani
Na mimi nakuheshimu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu. Hawa ni wanafunzi. Wanafunzi, mmesikia swali ambalo nimeuliza? Jina la Mungu wa nani?
wa Yesu?
Wa Yesu. Kwa sababu nyinyi mmefundishwa, naomba nimchukue mmoja wenu aniambie jina la Mungu wa Yesu anaitwa nani? Wewe kwanza uko hapa nyuma. Subiri, subiri. Wewe usitoroke, usitoroke. Sema kweli. Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu. Huyo Mungu aliyeitwa na Yesu jina lake nani?
Mungu vijana.
Mungu si jina.
Jina yake ni I am.
Umesikia? Ha? Ha?
I am. Ile
Ramadhani anapenda mileage kwa watu kama wale. Ramadhani anapenda watu kama
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo. Hapa kila mmoja anapata uji wake, uji mwingi. Tulia hapo.
Mungu hana jina.
Kwanza tuambie jina lako.
Ya nini sasa? Si nimekwambia Mungu hana jina.
Haya. Ahe, na wewe unasemaje?
Anakuaje na jina na
Mimi nasema mimi naitwa Peter Mwangi.
Kwanza jitambulishe.
Nasema Mungu
Mkristo, Muislamu, mpagani?
Mkristo. Mimi nasema huyu Mungu alitumika kwa watu wengi na kulingana na venye hata Musa kuna venye alikuwa anamuita. Naona hapa kuna venye alikuwa anamuita kusema Yesu ati hiyo jina
Swali brother, swali. Wewe umesikia Yesu anaita Mungu na akasema Yesu ndiye Mungu.
anaita Mungu. Kasema Yesu ndiye Mungu.
Aliita Mungu yupi?
kidogo samani. Ningependa kusema hivi.
Wewe umesikiliza tangu mwanzo. Umesikia Mungu Yesu aliita Mungu yupi?
Eloi Eloi.
Kinaonekana ni hichi.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Ni mwalimu namjua vizuri.
Kuna Yesu na kuna Mungu.
Asante.
Lakini Mungu ni roho. Na alijionyesha kwa Yesu, yeye ndiye Mungu.
Sawa. Kwa hivyo kuna Mungu, twende polepole.
Maana Mungu hana mwili.
Kuna Mungu Kwa hivyo Yesu si nani?
na kuna Yesu. Yesu si Mungu, ni mwana wa
Takbir.
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Hapa kumependeza. Hapa kumependeza. Tuwe na mkutano mmoja. Hebu sikiliza huyu. Unasemaje?
Nasema Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Huyu anasema Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Nipe nimjibu hiyo. Nijibu hiyo.
Subiri kidogo, nakuja hapo. Brother, mambo vipi?
Mzuri.
Mkristo, Muislamu?
Mkristo.
Yesu ni nani kwako?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Mungu ni word. Biblia inasema in the beginning there was word and the word was God. Sa chenye kilikuanga hapo awali kabla ya kila kitu ni hiyo word, God, and God hawezi pewa jina ingine.
Ni neno.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba na Mwana.
Yeah.
Na Baba si mwana.
Kuna baba na
No. God can't.
baba si
Kwa hivyo Yehova sio Yesu.
Yehova na Yesu hizo ni majina zimepewa hapa duniani, lakini God, there was word and that word was
Swali ni Yehova ndio Yesu?
Yehova na Yesu hizo mi sijui hata Allah ni Moses.
Kabla Yesu akuje si kulikuwa na Mungu.
Those were one.
Aya, sawa sawa.
Kabla ya Yesu akuje si kulikuwa na Mungu.
Ngoja nirudi huko. Turudi nyuma.
Huyo Mkristo amesema Yesu mwana wa Mungu.
Tusonge nyuma kidogo.
Naomba kujibu hiyo.
Yeah.
Mkristo amesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Unajua yeye amesoma ile andiko ya 3:16 Yohana inasema,
Hapo sawa. Huyo Mkristo yoyote, nataka kusema hivi. Samani lakini wa Kristo. Ukimsikia Mkristo kama huyu anasema Yesu kuwa mwana wa Mungu, wala mimi simbishi. Kwa sababu gani? Tuna vitabu vinne vya Injili. Mfano Mathayo. Mathayo ikianza inasema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, inazungumzia Yesu wa mwilini. Ukija katika Marko 1:3 inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sasa katika Yohana hapo ndio kuna kizungumkuti. Inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno ndio Mungu.
Na neno alikuwa Mungu.
Kitabu cha Yohana ndio kinazungumzia uungu wa Yesu. Kwa hivyo kwa mtu ambaye amepanda akifika katika Yesu kuwa mwana wa Mungu, huyu amezidi Muislamu ambaye anajua Yesu ni nabii tu. Huyu amezidi kidogo, lakini bado kidogo akipanda anajua uungu wa Yesu sasa.
Kuongezea hapo, acha niongezee hapo kidogo.
Sasa subiri, subiri hapo hapo. Mimi nauliza swali.
Naweza ongeza kidogo.
Yesu kama Mungu, kwa hivyo Yesu alipopelekwa msalabani, alipelekwa akiwa Mungu ama akiwa mtu?
Kile kitu ambacho kipelekwa msalabani hichi. Sasa swali nzuri na unipe nafasi lakini.
Swali limeeleweka, we jibu tu.
Katika uokozi imeeleweka, Yesu anapoenda msalabani, anaenda akiwa nani? Unajua nyinyi hamna historia ya Mungu. Na kujibu, lazima niweke historia vizuri.
Alienda kama nani?
Lazima unipe nijenge jibu. Sisemi ndio ama la. Mimi ni mtu najifahamu. Nasema hivi, katika historia ya Mungu, Mungu mwenyewe ndio ukomboa mwanadamu. Mfano, Mwanzo. Katika Edeni wakati mwanadamu ameanguka, Mungu mwenyewe kashuka kukomboa Adamu na Hawa. Leo hii pale Lutu akianguka pale Sodoma na Gomora, Mungu mwenyewe kashuka kwa mfano kama malaika kaenda kuwakomboa.
Utaenda mpaka Githurai.
Mwisho wa siku sasa, leo Kristo amekuja. Tulia na nini baba vitabu, tulia.
Mi swali langu ni simple.
Na hiyo kijana na kelele.
Oh, Luti, sijui Ibrahimu, sijui Edeni, sijui Adamu.
Ni historia nakupa ambayo hauna.
Sitaki historia.
Subiri upate. Jibu ndio hili sasa.
Sitaki historia.
Jibu ndio hili sasa. Huyu ni Mungu.
Nauliza msalabani aliyekwenda ni Mungu ama mtu?
Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu anakomboa wanadamu. Mungu mwenyewe anakomboa wanadamu.
Msalabani, yule aliyeko msalabani ni mtu ama ni Mungu?
Anayependa wokovu ni Mungu.
Sijauliza anayepeana wokovu.
Okay.
Msalabani wokovu.
Nauliza msalabani, huyo aliyekuwa pale msalabani, subiri.
Usicorrect na nini? Utakujibu utajibu tu hapo samahani lakini.
Yule tunaona hata picha zimetengenezwa na watu. Kuna mtu amefungwa hapa hivi yako msalabani. Nauliza ni mtu alikuwa pale ama ni Mungu?
Sasa unajua ukisema picha Ramadhani wewe ni mwalimu, behave.
Natoa mfano.
Behave. Mbona unaleta mfano kama huo?
Picha ziko ama hakuna?
Behave.
Picha ziko?
Ziko.
Hata ya Muhammad niko naye.
Ah, ngoja, picha ziko?
Yeah, ziko.
Hata Allah niko naye, nikupe.
Ah, we toa tu. Lakini mi nasema yule Wakristo wameweka hivi kwenye nyumba zao.
Na wewe unajua
Ukienda kanisa Katoliki, ukienda sijui ma Orthodox wameweka sanamu na mtu amevaa kitu hapa, ameweka mikono namna hii. Ukienda kwenye majeneza yao kuna sanamu kamewekwa kamefunikwa hapa. Ndio nauliza huyu aliyekuwa msalabani ni Mungu ama ni mtu? Huyu angetujibu tu ni Mungu ama ni mtu.
Sasa nasema hivi, kile ambacho ilikuwa msalabani hichi. Wajua shida yako unaangalia mwili.
Wasaidie hawa.
Mwili namjibu na kujibu nasema hivi. Mwili ndio ulikuwa pale msalabani. Lakini roho ambayo inaokoa ni ya Mungu, si mwili wa mwanadamu.
Mwili, okay sawa, mwili wa Mungu ama wa mtu?
Ni mwili, Yesu anasema mwana wa Adamu akiwa duniani alikuwa mwana wa
Mwili wa mtu ama wa Mungu?
Mungu. Ana mwili. Wewe ni wapi wewe?
Okay.
Nimekuambia Mungu ni roho.
Aya, ngoja tusome maandiko. Yesu, Yesu, Yesu wewe ni nani? Kuna wengine wanasema wewe ni mtu, wengine ni Mungu.
6
Waislamu wanasema wewe ni mtu, Wakristo wanasema wewe ni Mungu.
Okay.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Sikilizeni sasa. Natoa maandiko haya.
Mawili.
Alafu tunaenda kufuturu.
Alafu nakufunua. Unajua wewe sio nyingine.
Wacha nikujibu. Unajua sijakujibu.
Tunaenda kufuturu, muda umeisha bwana.
Sijakujibu. Mwalimu sijakujibu.
Daku daku bana.
Hapa
Sio daku futari, hata iko bado dakika mbili tu.
Haya kimbia bana, ndio kae.
Naam.
Asikilizeni Wakristo.
8:44 Yohana. Inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Uliza hiyo swali. Mpatia pale tu alafu aniulize.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Nasikia mpaka mwadhini umefika.
Nasikia adhana. Na hiyo ni mbaya, majini wanapenda adhana.
ambaye,
Majini wanapenda adhana.
Sawa, hakuna shida.
Ni ukweli.
Soma andiko.
Majini wanapenda adhana.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli
Ambaye
Uliza hiyo swali hapo.
niliyoisikia kutoka kwa Mungu.
nani anaongea hapo?
nani amekataa?
Yes.
Nani anakuwa anaongea?
Nani amekataa? Ni Yesu.
Akasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Takbir.
Tulia kidogo.
Hebu subiri,
Ngoja kidogo. Ngoja.
Wewe
subiri.
Nyinyi
unanichomea nawe.
Ngoja.
Waislamu, ngoja kidogo.
Mimi nimesema hivi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Subiri.
Ngoja nimalize.
Ulitaka aseme yeye ni ng'ombe, ana mwili wa mwanadamu.
Subiri, ngoja waone Waislamu.
Can I finish?
Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu tu peke yao. Mmoja, wawili, watatu, wanne. Shukisha. Wakristo wangapi?
Tuko wote hapa.
Wangapi wanataka kusilimu? Wangapi wanataka kusilimu?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Wangapi?
Hakuna.
Haya. Sasa muda wetu umeisha.
Nimalize hapa.
Muda wetu umeisha. Na kuomba dakika moja tu umalize ili kesho Mungu akijalia tutarudi.
Tutapatana. Okay. Okay. Kile ambacho nataka nielewe watu wote ambao wanatutazama hapa. Hao Waislamu wanapenda kusoma mistari nusu. Hapa wametusomea Yesu anasema yeye ni mtu. Sawa? Na tunajua ya kwamba
Alikosea.
Yesu alizaliwa, wacha tumalizie hapa.
Wewe si mwenyewe umekiri ni mtu.
Yes, lakini
Sasa ni nini? Mimi nimekufanyia heshima, wewe unaendeleza mada.
can I finish?
Mimi nilikuwa nataka uage watu.
Wacha ni finish.
Nataka uage watu.
Wacha nimalize. Wacha nimalize tafadhali, sawa? Huwezi patia watu knowledge yenye ambayo si correct.
Alafu useme wacha tumalize. We cannot finish like that.
Ni hivi, subiri, subiri.
Yes sir. Yes sir.
Wewe uko na bahati. Angalia, mimi Muislamu nimekukusanyia watu wengi hapa. Mimi umeshanijibu kwamba Yesu ni mtu, nikaridhika. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:22, maandiko yanasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza, ishara na maajabu ambazo Bwana Mungu alifanya kati yenu kwa mkono wake.
Na Tomaso anamuita aje?
Kwamba Yesu ni nani?
Na
Yesu ni mtu.
Yesu ni mtu, unasikia?
Thomas anamuita aje?
Sasa ikiwa unataka kuwafundisha, subiri. Mimi nimeridhia na ninafurahi kwa majibu yako. Wewe si kama yule mwenzako. Ukijibu anasema unamchomea. Sababu yeye nikaja kubisha. Sasa ikiwa wewe una maoni mengine tofauti na hayo kwamba Yesu ni mtu, ni Mungu, ni roho, ni nini, watu hao utabaki nao.
Yes. Okay.
Wafundishe polepole. Alafu mimi kesho nikija utaniambia wewe ulifikisha wapi na mimi nije nisafishe mazingira.
Okay.
Ama mnasemaje jamani?
That's okay.
Kwa sababu muda pia tuheshimu muda. Unaona?
Sawa sawa, hiyo tunaheshimu na mimi naelewa.
Sisi muda wetu umeisha.
Okay mwalimu, nimesikia na naelewa na naheshimu hiyo ya kwamba muda wenu umeisha.
Muda wetu umeisha.
Wacha tuachie pale, na kama watu ni Waislamu tafadhali nataka kuwafunza, nataka kuambia jambo moja. Someni Quran na msome Biblia. Nyinyi wote mnaweza kujisomea na muelewe.
Kabisa, kabisa.
Hiyo iko sawa.
Mimi nashukuru sana. Wewe ni muungwana wewe.
Okay.
Wewe ni muungwana.
Okay.
Wengi hapa watu waungwana sana. Kwanza mnampenda Mungu, mmekuja kusikiliza maneno yake. Na bila shaka mtajifunza na mtaelewa inshallah.
Yes, yes.
Sasa msisahau kusubscribe channel yetu inaitwa Straight Path Dawah ukienda YouTube.
Okay.
Kama ni TikToker ndio utafute Ramadhan Kuria. Na wewe pia unanitazama hapo, bila shaka umenielewa. Bila tofiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay.